Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siasa za mwaka 2027 zinaenda kuwa siasa kali sana, ambapo sasa viongozi wa kisiasa wameanza kujipanga na usaliti mkubwa umeanza kushuhudiwa, ambapo Rais William Ruto ameanza kuonekana kuwa mtu mjanja zaidi, ambapo Ruto sasa anatafuta uungwaji mkono wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na ambapo sasa Ruto analenga kuweza kufanya kazi na Uhuru Kenyatta na pia kufanya kazi na Raila Amolo Odinga. Hii ikiashiria kwamba Ruto anataka kuweza kupata kura kutoka eneo la Nyanza na pia kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa ukweli wa mambo kwamba huenda mheshimiwa yule ambaye ni Kalonzo Musyoka akaweza kuzimwa mara moja kutokana na uhusiano wa Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta, ambapo Kalonzo Musyoka alikuwa anatarajia kwamba huenda Uhuru Kenyatta angemuunga mkono, lakini mambo yanaonekana kuwa tofauti sana, ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba Uhuru Kenyatta na Ruto wanaenda kufanya handshake, jambo ambalo linamkera sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambapo wengi walikuwa wanatarajia kwamba huenda Uhuru Kenyatta angemuunga mkono Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na vile vile wafanye kazi na Rigathi Gachagua ili wahakikishe kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani, lakini mambo yanaenda kuwa tofauti sana, ambapo sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta analenga kuweza kumsalimia Ruto ili wafanye kazi pamoja. Ni jambo ambalo huenda likabadilisha siasa za mwaka 2027, ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua vile vile alikuwa anatarajia kwamba Uhuru Kenyatta angemuunga mkono, lakini mambo yanaenda kuwa tofauti, kwani tayari sasa Uhuru Kenyatta anaonekana kufanya kazi na Ruto, jambo ambalo huenda likabadilisha siasa za humu nchini. Kwa maoni yako, tunafikiria kwamba endapo Uhuru Kenyatta atakuwa anamuunga mkono Mheshimiwa Ruto, je, wakazi wa eneo la Mlima Kenya bado watampigia kura Ruto ama safari hii watamuunga mkono mtu mwingine?